Na mtazamaji, itakuwa afueni kwa wakongwe na walemavu walio na kesi katika mahakama ya Migori. Hii ni kufuatia uamuzi wa mahakama hiyo kuwapa kipaumbele baada ya kurejelea vikao vyake. Hatua hiyo imeungwa mkono kikamilifu na muungano wa mawakili mjini humo. James Latano na tupashe zaidi.
Katika majengo ya mahakama kaunti ya Migori, ambapo kwa sasa itakuwa ni afueni kwa wananchi ambayo kwa zaidi ya miezi mitatu hawajafika hapa na kuendeleza kesi zao ambayo sasa imekaa hapa kwa muda. Hii ni kufuatia kuzuka kwa virusi vya COVID-19. Wananchi hawa kwa sasa wako na hamu ili waendeleze kesi zao na wapate haki. Kwa mujibu wa jaji mkuu Bwana Onyango akizungumza na runinga ya Citizen, alisadiki kwamba ingawaje changamoto ya makesi ni nyingi, lakini wanaweka mipangilio ya kutosha kuharakisha shughuli hizi ili kunufaisha wananchi ambao wamesubiri kwa muda mrefu.
We are now trying to do what we can, of course, with the challenges that I've highlighted, but we are giving priority to those of the parties who are vulnerable, like children, the aged, and those in remand. We also try to do everything possible to ensure that we protect both our staff, judicial officers, and the litigants who appear before us.
Ni hatua ambayo imeungwa mkono na muungano wa wakili kutoka Migori wakisema ni sharti koti ifuatie maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya kama mojawapo wa njia ya kukabiliana na virusi vya COVID-19.
One of the recommendations was that we will be handling 4 matters a day for our 5 courts. We recommended that only the litigants would access these courtrooms, and they must as well adhere to the WHO recommendations on safety.
Kulingana na afisa ambaye aliongea na runinga ya Citizen, amekiri kwamba imekuwa ni wakati mgumu, lakini amehakikishia wananchi kwamba watafanya kadri wawezavyo ili kila mtu apate haki. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori, Latano James Dolanguji.